Kama wewe huwa unasubiri upate shilingi 1000 utoe shilingi 100, utaendelea kupata hiyo shilingi 1000. Ila siku ambapo unasema Mungu, natoa shilingi 500, Mungu atasema huyu mtu anatakiwa apate shilingi 5,000.
Amen.
Naelewa watumishi wa Mungu?
Amina.
Ndio kanuni ya Mungu inavyofanya kazi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, mchungaji Samuel, Mungu akubariki sana. Kwa kweli umenipendezesha vizuri. Haleluya. Na mimi pia haleluya.
Amen.
Na mimi pia nimepata ukumbusho huko nitakapokwenda. Kivaa t-shirt hii nitakuwa nakumbuka Kakubilo. Haleluya.
Amen.
Amen. Mimi jina langu naitwa Geofrey Makula. Geofrey Makula. Namshukuru Mungu kwa neema aliyonipa kwenye maisha yangu ya kumtumikia yeye, lakini pia kuliishi kusudi ambalo amenipa. Bwana asifiwe sana. Na nimepata nafasi ya kuja hapa kushiriki pamoja na nini? Kusherekea kwanza maadhimisho ya miaka 3 ya huduma mahali hapa. Haleluya. Lakini pia kupata muda wa kukaa pamoja na watumishi wa mahali hapa tuweze kujifunza neno la Mungu kwa hizi siku 3 ambazo tutakuwa nazo. Maana yake kesho, kesho kutwa na kesho kutwa yake. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nikualike kwamba nakukaribisha sana katika semina hii ambayo tutakuwa nayo mahali hapa. Naamini liko neno la Mungu ambalo Mungu ameliweka kwa ajili yetu. Haleluya. Na tunaanza leo. Kwa hiyo kama unasubiria kesho, manake unatakiwa uanze kupokea kuanzia leo. Tunapomshukuru Mungu, tunaposherehekea, tunapofurahia kwa hatua ambazo ametufikisha, Mungu analo neno la kutuinua zaidi. Haleluya. Mungu analo neno la kutufikisha mbali zaidi. Kwa hiyo tega masikio yako usikilize vizuri. Na hapa wakati nimekaa hapo tunaimba tunasifu, Mungu akaniambia nitafute spika mpya. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa tunapoongea tumeagiza spika inatoka Dar es Salaam inakuja na basi, nadhani sio ni Geita Express. Kesho jioni tutakuwa tumesha. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujue kwamba Mungu amekusudia jambo mpaka tumeweza kukutana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeah. Kwa hiyo kwa muda mfupi ambao tunao hapa ambao mtumishi wa Mungu amenipa ili niweze kuleta neno la Mungu kwenye sikukuu hii ambayo tunayo, tutajifunza kwa kifupi. Haleluya.
Amen.
Tutajifunza kwa kifupi kwa maana ya kwamba sio kwa maana ya muda, ila kwa maana tu ya pale ambapo tutajifunza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutakapoishia ndio utakuwa mwisho wa somo letu kwa leo. Kwa hiyo inaweza ikawa ni dakika 15, inaweza kuwa ni dakika 30, inaweza kuwa masaa 2. Haleluya. Sababu chakula tunacho, uhakika tunao, si ndio watumishi wa Mungu? Wakati nimeamka usiku juzi, hivi juzi ni lini kwanza? Jumanne. Ya, wakati usiku nimeamka Jumanne, nimetulia, nikaona Mungu ananiambia neno moja kuhusiana na watu wa hapa. Haleluya. Sasa nakumbuka siku moja nilienda kuhubiri sehemu moja kule Dar es Salaam inaitwa Kigamboni. Kwenda kuhubiri kule, baada ya ibada kuwa imeisha, nikawa nimerudi. Sasa baadaye jioni nikawa nimeweka kwenye simu status picha nikiwa madhabahuni pale nafundisha. Mtu mmoja akasema, sasa huko ndo pa kupiga hela. Haleluya. Akasema, yaani kwenye utumishi ndo mahala pa kupiga hela. Kwa hiyo nikapata picha ya kwamba Kumbe tunapofanya utumishi, tunapojitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kufundisha neno lake, kuhubiria watu wasikie habari za njema za Mungu, kuna watu pia wanatutazama kama tunakuja kutafuta hela. Haleluya! Kwa hiyo nikasema huenda asije akawepo miongoni pia mwa watu wenye mtazamo kama ule, sasa ni kwamba mtumishi labda amekuja kutafuta hela huko. Haleluya! Lakini mimi nilichokuja kukileta ndicho ambacho nitakifikisha kwako. Haleluya! Katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 ndio neno ambalo Mungu aliniambia, niambia ndio neno ambalo utaenda nalo kule Geita. Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Maandiko yanasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana asifiwe sana. Mwizi haji ili aibe, kitu cha kwanza. Cha pili auwe au achinje. Cha tatu aharibu. Hiyo ndio dalili ya mwizi. Lakini Kristo alikuja ili tuwe na uzima. Hapa anasema naam, uzima tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza vitu viwili. Kuna mgeni ambaye utampata, mgeni ambaye atakuja kwa lengo kwanza la kuiba. Kwenye mkato unaweza kuandika kutapeli. Lakini kuna mgeni huyo huyo atakuja kwa ajili ya kuchinja, kwa ajili ya kuua. Mwingine atakuja kwa ajili ya kuharibu. Haleluya! Hao ni wageni ambao wanatokea mara nyingi, ni wageni ambao wametokea zaidi kiasi kwamba watu wengine pia wanaogopa kupokea wageni, sababu kuna wengine maisha yao yaliharibika pale tu walipompokea mgeni fulani. Kuna wengine maisha yao yalikosa maana pale tu walipopata ushirika na mgeni fulani. Ndio maana huko nyuma kwenye utamaduni tunaona wazazi wetu au wazee wetu walikuwa na miiko ya mtu akitaka kuleta mgeni kwenye familia. Kwa mfano, ukitaka kuoa lazima watakuuliza unaenda kuoa kabila gani? Unaenda kuoa familia ya kina nani? Kwa nini wanakuuliza vile? Wanajua unaenda kuleta mgeni. Sasa wana wasiwasi au wana tahadhari, tusije tukamleta mgeni ambaye akaja kuharibu, tusije tukamleta mgeni ambaye akaja kuiba, tusije tukamleta mgeni ambaye akaja kuua. Haleluya! Kwa hiyo Yesu amekaa na wanafunzi, ni mgeni hapa duniani, sio mwenyeji. Amekaa na watu, wameshaanza kumuona, wameanza kumtazama. Sasa wana picha mbalimbali. Kwa hiyo Yesu akajaribu kuwaelezea ili wamtambue yeye ni nani na amekuja kufanya nini. Na yeye watumishi wa Mungu, usipojua mgeni unayempokea anakuja na mzigo gani, anakuja na vitu gani nyuma yake, utapokea kile ambacho kitakuwa ni mwisho wa maisha yako, kitakuharibu, kitakuua. Yaani historia itaandikwa ya kwamba baada tu ya kumpokea mgeni fulani, huduma ilikufa. Baada ya kumpokea mgeni fulani, ndoto zilizokuwa nazo ziliisha. Ama kwa lugha nyingine, mfano mrahisi ni kwamba baada ya kuolewa alikuwaga anaimba kwaya, lakini alivyoolewa tu aliacha. Alikuwaga ni mtumishi mzuri, alivyooa tu aliacha. Maana yake alipokea mgeni. Alikuwaga ni mtumishi mzuri, alipopata kazi tu alibadilika, alipokea mgeni. Kitu kipya kinapokuja kwenye maisha yako kinakuletea taarifa gani? Kinakuletea badiliko gani? Kinakuletea ujumbe gani? Ndio kitu cha kwanza cha kuzingatia.
Sasa Yesu akaniambia kwamba ukifika kule Geita waambie ya kwamba mwizi au tapeli huwa anakuja kwa ajili ya kuiba, anakuja kwa ajili ya kuharibu, anakuja kwa ajili ya kuua, lakini mimi nimekuja ili wawe na uzima. Haleluya! Sasa neno hili ukilisoma ni somo refu mno, yaani ni somo ambalo naweza nikalifundisha semina yote hii, kwa sababu limegusa mwaliko unayemwalika kwenye maisha yako. Na hapa tunaona ziko pande mbili. Tuna pande moja ambayo huyu mtu anayealikwa kwenye upande anakuja kwa ajili ya kuharibu, anakuja kwa ajili ya kuua, anakuja kwa ajili ya kuchinja. Halafu kuna mwingine ambaye yeye mwaliko wake unapomwalika anakuja kwa ajili ya kuleta uzima. Haleluya! Sasa katika mfano huu wa Yesu utaona haya maandiko yanavyotuelezea kwamba kuna mmoja ambaye kazi yake ni kuharibu, kazi yake ni kutapeli, kazi yake ni kuvunja, kuua. Huyu kwa lugha nyingine tunapata picha ya kwamba hizi vitu vilivyotajwa ni kazi za shetani. Yaani mtu yeyote ambaye anaingia kwenye maisha yako halafu yale maisha yako yakapoteza uzima, yakapokea mauti, yakafa, kama ni kazi ikafa, kama ni ndoa ikafa, kama ni huduma ikafa, maana yake ni kwamba ulimpokea shetani, kwa kuwa hiyo ndiyo kazi yake. Haleluya! Sasa shetani hana vazi, shetani hana sura, shetani ana matokeo, shetani ana tabia. Kwa hiyo unaweza ukampokea mtu ambaye amevaa suti vizuri, amevaa vazi la kondoo, haleluya, lakini kumbe umempokea shetani. Kwa nini? Ulipokea mwonekano, ulipokea namna anavyozungumza, ulipokea namna anavyotenda, namna anavyoongea, ukasema huyu mtu ni mtu mzuri sana, ukamwamini, ukampokea, ukasema ah, hakika nimepata. Lakini kumbe ulimchagua mtu mbaya. Maandiko yanasema ya kwamba hizi siku za mwisho, nyakati za mwisho ni nyakati ambazo shetani anafanya kazi kwa akili zaidi, anafikiri mno. Yaani wakati sisi tunamwona shetani ni mjinga, maandiko yanasema nyoka ni mwerevu. Haleluya! Na ukisoma vizuri Biblia utakuta wakati wana wa Israeli wako katika nchi ya Misri, ilifikia hatua kwa sababu ya ubora waliokuwa nao, utendaji kazi mzuri, wakifanya kazi kwa bidii na kwa uzuri, Farao akasema hawa watu kwa jinsi ninavyowaona, wanavyotenda kazi, wanavyofanya majukumu yao, watakuja kututawala. Farao akaita jopo lake la uongozi, akaita wafanyakazi wenzake, akawaambia, ndugu zangu, tukae kikao, tufikiri, kwa kuwa kama tusipofikiri hawa watu watakuja kututawala, watatuondoa katika madaraka, tuliwachukua kama watumwa. Lakini tusipofikiri, maana yake ni kwamba tutatawaliwa sisi. Kwa Farao anasema ya kwamba na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka wakatutawala. Haleluya! Tunaona Farao anakuja kutumia akili fulani, anasema sasa, ili tuondoe mamlaka ndani yao, tuondoe juhudi ndani yao, cha kufanya tuwaongezee kazi, wawe na kazi nyingi, wawe bize, wachoke. Wakishachoka hawatakuwa na muda wa kukumbuka nafasi yao. Haleluya! Halafu tuwafanye kuwa na maisha magumu. Unajua shetani akifanikiwa kukufanya kuwa na maisha magumu, anakuondolea ibada ndani yako. Akikuondolea ibada ndani yako, anakutengenezea kitu kinaitwa malalamiko. Mtu yoyote mwenye malalamiko ndani yake hawezi kumpendeza Mungu. Kwanza ni mtu ambaye atakuwa na chuki, atajikataa, Hatafurahia. Kwa hiyo wana wa Israeli wakatengenezwa mazingira hayo, kazi ngumu. Kwa hiyo kama walikuwa wanapata muda wa kuabudu, muda wa kuabudu ukawa umeishi. Kwa nini? Alitumia akili. Akili kwa ajili ya nini? Kwanza ya kuharibu. Haleluya! Kwa shetani anavyokuja kwenye maisha yako, anakuja kwa akili, na akili anayoitumia ni akili ya kuiba kwanza kile ulicho nacho, alafu akishakiiba anaharibu ile mbegu ambayo ilikuwa ndani yako, kile ambacho kingeweza kukustawisha, kingeweza kukuinua, anakiharibu. Kwa akishakiharibu, maanake umepoteza nguvu. Kwa kama ni utumwa, utaendelea kuwa mtumwa mpaka mwisho. Haleluya! Lakini Yesu anasema ya kwamba mimi nilikuja ili wawe na uzima. Haleluya! Sasa ule uzima maanake nini? Uzima ni uhai au ni maisha. Kwa Kiingereza anasema life. Life sio tu kutokuwa huumwi, ila tu ni kuwa na maisha. Ukisikia watu wanasema mtu fulani ana maisha, maana yake nini? Ana uzima. Sasa Mungu alitoa uchaguzi akasema, jamani, chagueni mbele yenu, nimewawekea uzima na mauti, lakini ninashauri chagueni uzima. Haleluya! Uzima ambao Yesu maandiko ametaja hapo, amesema mara ya kwanza, mimi nalikuja wawe na uzima, alafu baadaye akasema naam, wawe na uzima tele. Uzima wa kwanza aliotaja anamaanisha uzima wa milele, alafu uzima wa pili au maisha ya pili anayomaanisha wawe na maisha mazuri, wawe na better life. Haleluya! Ngoja nikusomea hapa kwenye Kiingereza kimoja hapa. Kuna Biblia moja inaitwa Message Bible, anasema a thief is only there to steal, to kill and destroy. I came so that they have real and eternal life, more and better life than they are over dreamed of. Yaani anamaanisha nini? Ule kuwa na uzima tele. Mara ya kwanza anasema nalikuja ili muwe na uzima, maana yake mpate uzima wa milele. Haleluya. Alafu anasema uwe na uzima tele, maana yake ni nini? Uwe na maisha mazuri, uwe na maisha yaani yaliyo bora zaidi kuliko hata ambavyo wewe ulitamani yao. Yaani ile ndoto ulionayo, maono ulionayo, Kristo alikuja ili yafanyike kuwa bora zaidi, zaidi hata ya ulivyowaza. Haleluya. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Nanielewa?
Amen.
Kwa hiyo kitabu cha Petro sura ya pili mstari wa pili mstari wa kwanza. Haleluya. Tutaenda chap chap kwa ajili ya muda ili tuwe na muda mzuri wa sherehe, lakini pia nikualike kuanzia kesho tutakuwa na muda mzuri, tutajifunza vizuri pasipokuwa na haraka. Haleluya.
Amen.
Yaani tutajifunza vizuri pasipokuwa na haraka. Na kesho ukija uje na kidaftari chako na peni. Kama huna hela ya kidaftari na peni, nenda kwa mchungaji mwambie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lazima tuhakikishe unapata uzima hata kama ni kwa gharama. Haleluya. Kwa kesho uje na kidaftari chako na peni, ujifunze vizuri, jue neno itakusaidia. Haleluya. Sasa nimesema Petro wa pili sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tatu. Na hapa watumishi hatujaanza kujifunza. Haleluya. Najaribu tu kufanya mfurahi, maana naona mko serious sana. Mko serious sana. Kwa hiyo sasa siwezi kuanza somo. Somo hili haliwezi kuanza mpaka mwe na tabasamu. Mtumishi wa Mungu. Mpaka watu wako wawe na tabasamu. Maana mtu ambaye alihubiri watu wako serious sana alikuwa ni Stefano. Stefano alihubiri watu wako very serious. Na watu wakishakuwa very serious wanasaga meno. Kinachotokea wanashangaa wanapiga mawe mtumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo sitaki nipige mawe. Nataka niwahubirie mkiwa na furaha. Haleluya. Haleluya. Amen. Hapo inabidi tu tunaanza kula kwa. Labda wana njaa. Haleluya. Kwa hiyo Petro wa pili sura ya pili pale mstari wa kwanza anasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo, Haleluya. Kwa hapo unaona, nilikuwa najaribu kuelezea kwamba nyakati tulizo nazo ni nyakati ambazo unatakiwa uwe makini, kwa kuwa mbele yako kuna wageni wawili. Mgeni anayekuletea uharibifu, anayekuletea kuua, anayekuja kwa ajili ya kuvunja, kusambaratisha. Lakini pia kuna mgeni ambaye ni Yesu Kristo. Huyo yeye anakuja ili akuletee uzima wa milele kwanza, halafu kisha anasema uwe na uzima tele. Yaani maana yake ni kwamba uwe na maisha yaliyo bora zaidi. Ndio ile ahadi ambayo Kristo alitoa kwa Petro. Petro akamwambia Yesu, mimi nimeokoka, nimeacha dini niliyokuwa nayo, nimeacha maisha niliyokuwa nayo, nikajikabidhi kwako, nitapata nini? Yesu anamwambia kwamba yoyote anayeacha ndugu, jamaa, marafiki, mali na vyote, anasema atazidishiwa mara 100 akiwa hapa duniani. Lakini zaidi ya hivyo, maandiko yanasema ya kwamba atapewa uzima wa milele. Kwa hiyo ni ahadi ya Mungu na ndiyo sifa ya Mkristo aliyemwamini kwamba katika maisha yake apate ule uzima. Uzima nimesema ni nini? Uzima ni maisha. Haleluya! Uzima ni maisha. Maisha ni nini? Maisha yale ambayo unatamani kuwa nayo, maono ulionayo, ndiyo shauku ya Mungu uwe hivyo. Haleluya! Anasema yeye anatuwazia mema zaidi. Mawazo ninayowazia mimi ni mawazo ya amani, ni mawazo mazuri, ni mawazo mema, ni mawazo anayotuwazia. Haleluya! Yaani Mungu anatutakia mema kuliko hata tunavyojitakia sisi. Yaani kama ni kuwa na maisha yenye furaha, Mungu anatamani mno kuliko hata unavyotamani wewe. Kama ni kuwa ni maisha ambayo hayana pressure, hayana stress, yaani hiyo ni shauku ya Mungu kupita kiasi, kiasi kwamba inabidi Roho Mtakatifu achukue jukumu la kutuombea kwa Mungu kwa kuugua, yaani maana yake kwa kutokuwa na uhuru, kutokuwa comfortable. Haleluya! Yaani akikuangalia anasema mwanangu yuko kule Kakubilo, anatakiwa awe na 1, 2, 3. Yaani Mungu anaugua, anatamani uwe nacho. Haleluya! Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini kama Mungu anatamani iwe hivyo hafanyi, hanigusi, hanikumbuki? Kanuni, Mungu anafanya vitu kwa kanuni. Anasema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa Mungu anajua kwamba natakiwa nikuhudumie wewe, ni mwanangu, ni jukumu la baba kukuhudumia. Yaani mimi siwezi kumwona mtoto wangu anatakiwa apate chakula nikamwangalia tu nisubiri aniombe, hapana, ila ninawajibika kumhudumia. Lakini sasa, je, una sifa ya kuwa mwana wa Mungu? Mungu akikuangalia anakuona kama mtoto wake? Ndio kitu ambacho unatakiwa ukijue. Kwa hiyo kuna namna unatakiwa upate yale maarifa ya kukufanya umsogelee Mungu, umkaribie Mungu ili mbingu zifunguke. Haleluya! Apate uhalali wa kuhangaika na maisha yako. Anasema yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo kama huwa unamtazama Mungu kama baba ambaye inabidi umkumvisi sana, sivyo? Yaani yeye ana shauku, anatafuta, yaani anatamani leo hii ile ndoto ulionayo itimie. Ni shauku ya Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika kitabu cha Petro kinatuambia kwamba nyakati hizi za mwisho tulizo nazo, kutakuwa na walimu wa uongo zaidi ya manabii wa uongo. Nyakati za nyuma kulikuwa na manabii wa uongo. Sema hapo zamani za kale kulitokea manabii wa uongo wengi. Yaani kama wewe sasa hivi unahangaika kutafuta nabii wa uongo ni nani, unapoteza muda. Ni njia ambayo shetani ameamua kuitumia kukufanya uwe bize. Kwa wakati wewe unakaa na mwalimu wa uongo, akili yako inamtazama nabii wa uongo. Haleluya!
Sasa ni afadhali nabii wa uongo kwa sababu atasema kitu kitatokea, lakini mwalimu wa uongo ni maana yake atakufanya uwe kipofu, atakufanya uangamizwe. Kwa lugha nyingine, atakuibia kile ambacho Mungu alikuwa amekileta kwenye maisha yako. Kuna watu kwa sababu ya fundisho la uongo, kwa sababu ya uongo, wameikimbia baraka wakaikimbilia laana. Sasa hiyo ni hatari zaidi, lakini ndio dalili za siku za mwisho kwamba kutakuwako na walimu wa uongo. Na katika kitabu hichi anasema ya kwamba watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewaumba. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo hawa walimu wa uongo watakuja kwa ufanisi, watakuja kwa utulivu, watakuja kwa akili kama alivyofanya Farao. Lengo ni nini? Kuharibu ile mbegu ambayo Kristo ameipanda, kuiba kile ambacho Kristo amekukusudia. Ndio lengo la walimu wa uongo. Lakini kwa nini? Kwa werevu. Hebu angalia maisha yalivyo. Maisha sasa hivi atakwambia hakikisha unafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo watatuambia kwamba makanisa ya zamani walikuwa wamewekeza kwenye kiroho sana, ndio maana ukiangalia uchumi wao haukuwa vizuri. Kwa hiyo sasa kanisa la sasa hivi, vijana wa sasa hivi wako bize na kazi, wako bize na maisha, halafu swala la ibada limepunguzwa muda. Tumwabudu haraka haraka, twende kazini. Kuna kazi na ibada. Sasa mtumishi, nimepata dharura kidogo, nina kazi. Kwa nini Mungu, au kwa lugha nyingine useme shetani ameleta picha, ameongeza majukumu kwa watu, amewaongezea kazi watu, kama alivyofanya Farao. Akisha kuongezea kazi unakuwa bize na kazi. Ukishakuwa na bize na kazi, hauna utulivu kwenye akili yako. Ukishakosa utulivu, huwezi kumpa Mungu ibada. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo niseme tu wazi ya kwamba Mungu amenipa neno la uzima kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Agizo la Mungu katika Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Maandiko yanasema ya kwamba muwe na hasira, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Bwana asifiwe sana. Kwa tunakuja kulinganisha na lile andiko Yesu Kristo alivyosema, mwivi haji ila aibe, aharibu, auwe, achinje. Katika kitabu hichi cha Petro kinakuja kufafanua ni nani aliye mwizi. Anasema shetani kama simba ungurumaye huzunguka zunguka, ni kazi yake kutafuta huku na kule, kuhakikisha kwamba anakukamata, anakumeza. Ndio jukumu lake. Kwa hiyo ana mahangaiko mengi, anajishughulisha na vitu vingi, lengo lake ni kukamata hatima yako, ni kuiba maisha yako. Sasa Mungu anatuambia kwamba muwe na kiasi na kukesha. Haleluya. Mungu anatupa maagizo hapa mawili ili tuweze kumshinda shetani. Haleluya. Ili uweze kumshinda shetani, usimpokee mgeni ambaye anakuja kuua kwenye maisha yako. Neno hili linatumika katika yote, katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Ukitaka usipokee mgeni ambaye atakuja kuharibu maisha yako. Ukitaka kuoa au kuolewa na mtu ambaye hataharibu maisha yako. Ukitaka kuwa na rafiki au jirani au ndugu ambaye utaongozana naye ambaye hataharibu maisha yako, lazima uzingatie hivi vitu viwili. Bwana asifiwe sana. Mimi ni shuhuda, nimeshuhudia watu wengi ambao walikuwa na tabia nzuri, walikuwa na maisha mazuri, lakini walikutana na marafiki ambao wakaharibu maisha yao. Walikutana na ndoa ambazo zikaharibu maisha yao. Kwa hiyo wewe, kwa uchaguzi uliochagua wa kumchagua Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu anakuagiza kwamba Jambo la kwanza anasema uwe na kiasi. Haleluya. Alafu cha pili anasema uwe mwenye kukesha. Mambo haya mawili yatakusaidia kuta kumpa nafasi Ibilisi ambaye anazunguka zunguka, anahangaika hangaika kama mgeni, ila lengo lake ni kuua, kuharibu na kuchinja na kuiba. Bwana asaidie sana. Kwa zingatia mambo haya mawili. Jambo la kwanza nimesema uwe na kiasi. Sasa hii uwe na kiasi, tafsiri yake kabisa halisi inamaanisha uwe mtulivu. Haleluya. Kuwa mtulivu maana yake nini? Ni kwamba unapofika katika mazingira ambayo unatakiwa ufanye maamuzi, usiwe na pressure, usiwe na haraka, utulie. Utulivu ni sifa ambayo Mungu anahitaji kwenye maisha yako. Kama una maono makubwa, kama una ndoto kubwa, unatamani umtumikie Mungu, unatamani uoe, unatamani uolewe, unatamani ufanye biashara moja mbili tatu, unatamani uwe na urafiki na fulani, hakikisha kwanza unazingatia utulivu. Sio kila mtu unaruhusiwa kuzoeana naye, sio kila mtu unaruhusiwa kuwa rafiki na yeye, ili kuepuka kuingia kwenye janga la kuibiwa, kwenye janga la kuangamizwa, kwenye janga la kuharibiwa, kwa sababu kazi ya shetani ni kuharibu. Sasa ili usiingie kwenye huo mtego, hakikisha una utulivu kwenye maamuzi yako. Sifa mojawapo ya Yesu Kristo ilikuwa ni utulivu. Mazingira yoyote yale ambayo ulimkuta Yesu, alikuwa yuko katika hali ya utulivu, na hicho ndicho kilichomsaidia Yesu. Alifanya kazi kwa miaka 3, lakini kazi yake ilijitosheleza. Ilikuwa ni kazi kubwa yenye ufanisi mkubwa, kazi ambayo mimi na wewe hata leo bado tunaizungumzia, lakini alifanya kwa muda wa miaka 3. Kilichomsaidia nini? Ni utulivu. Wewe mwangalie Yesu, wamefika kwenye bahari, dhoruba ni kubwa, lakini yuko katika hali ya kutulia. Wameenda kumdai kodi, yuko kwenye hali ya kutulia. Siku Yesu anaenda kukamatwa, wamekuja jeshi kubwa, wamekuja kumkamata Yesu. Yesu ametulia, anawauliza mnamtafuta nani? Haleluya! Umepata taarifa kwamba kuna watu wanakuja kukukamata, wamepiga hodi nyumbani kwako, adui zako, na ulikuwa unajua, bora hata ungekuwa wamekusurprise, lakini unajua adui zangu wanakuja kunikamata. Petro alichokiona cha kukimbilia ni silaha, lakini Kristo alikuwa kwenye utulivu. Haleluya! Kwa hiyo utulivu ni kitu cha kwanza ili uweze kumshinda shetani. Hataweza kukushawishi, hataweza kukuibia. Tapeli hawezi kukutapeli kama una utulivu, kwa sababu ukikosa utulivu lazima utakuwa ni mtu mwenye tamaa, ni mtu ambaye utakuwa na hali ya kuvumilia. Ukiambiwa bwana, huu ugonjwa ulionao vumilia, Mungu kuna kitu anakupitisha, kuna jambo Mungu anakufundisha, kuna elimu Mungu anaingiza kwenye maisha yako anakufundisha. Lakini kwa sababu huna utulivu, utahangaika, utatoka hapo utaenda kule, utaenda kwa waganga, utakuja kanisani, hauna utulivu. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili anasema chukua tahadhari hiyo kukesha. Anasema muwe na kiasi na kukesha. Ile kukesha ni kuchukua tahadhari, kuwa makini. Tahadhari nimekupa ya kwamba nyakati tulizonazo ni nyakati za kutisha, nyakati mbaya, nyakati ambazo walimu wa uongo ni wengi, na walimu wa uongo sio lazima wawe wahubiri. Walimu wa uongo ni mtu yoyote ambaye anakupa elimu juu ya jambo fulani. Sasa usipozingatia utapewa elimu ambayo inakuharibu. Kwa lazima uchukue tahadhari, ujue. Na tahadhari unachukuaje? Lazima ujue neno la Mungu, ili unapoambiwa 1 2 3 uwe na utulivu, mwambie ngoja kwanza, ngoja nimtafute Mungu nijue 1 2 3. Haleluya, Mungu wangu. Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Sasa ngoja tuanze somo letu. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie mtumishi anasema tunaanza somo.
Haleluya. Mwambie jirani yako tunaanza somo. Hiyo ilikuwa ni salamu. Ilikuwa ni salamu ili tunapojifunza uelewe. Sawa watumishi wa Mungu. Haleluya. Simama sasa ili tuanze somo letu. Simama hapo ulipo. Jinyoshe nyoshe. Haleluya. Jinyoshe nyoshe vizuri. Angalia ambaye amesinzia sinzia naye muamshe. Mwambie muda wa chakula umeanza. Haleluya. Kwa hiyo katika sikukuu yetu hii ya kusherehekea mambo makubwa ambayo Mungu ametutendea kama kanisa la mahali hapa, Mungu alikusudia na amekusudia tufundishe somo linaitwa utoshelevu kama sumaku ya Mungu kubariki maisha yako. Haleluya. Mwambie jirani yako utoshelevu, toshelevu kama sumaku ya Mungu kubariki maisha yako. Mungu kubariki maisha. Haleluya. Sasa unaweza ukakaa hapo ulipo. Bwana asifiwe. Sasa hili somo ni zuri mno na najua haliwezi kuisha. Kwa hiyo nitakufundisha kwa sehemu, alafu naamini tutapata nafasi huko mbeleni kwa neema yake tutamalizia. Haleluya. Kwa hiyo nimesema utoshelevu kwa maana gani? Siku hii ya leo kama unavyofahamu ni siku ya kuadhimisha, lakini tumeiweka pia kuwa na charity. Haleluya. Kuwa na kuonyesha upendo kwa wahitaji. Na leo watumishi wa Mungu, pamoja na kwamba tunaadhimisha mambo makubwa ambayo Mungu ametutendea, lakini tukasema ya kwamba tutafurahi na kumshukuru Mungu kwa kile ambacho ametufanyia kwenye huduma yetu mahali hapa, lakini tutakuwa na ushirika na wenzetu ambao ni wahitaji. Tufurahi pamoja nao, tumshukuru Mungu pamoja nao. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu ujue kwamba tunaposema utoshelevu, unavuta baraka kwenye maisha yako, ina maana gani? Ili sasa tunapofikia hatua ya kuanza kumtolea Mungu, kugusa wahitaji, uweze kuwa miongoni mwao hao watu, uwe na utayari wa kugusa maisha ya watu. Haleluya! Yaani Mungu kazi yake kubwa hasa ni kuwahudumia wanadamu. Hiyo ndio kazi kubwa ya Mungu. Kama alivyo baba kwenye familia, kazi kubwa ya baba ni kuhakikisha anahudumia familia yake. Kama ni chakula awape, kama ni malazi, yani maana yake sehemu ya kuishi awape, kama ni mavazi awape. Hiyo ndio kazi ya Mungu ya kwanza. Ndio maana akiona jua limekuwa kali sana, chakula kimeisha, anaachilia mvua inanyesha. Mvua ikinyesha, watoto wake wanalima, wakishalima wanapata mazao, wanakula. Ndio kazi ya Mungu. Kwa hiyo wewe ukiwa mwana wa Mungu sasa, maana katika Yohana 1 mstari wa 12 anasema wale wote aliowapokea, haleluya, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Haleluya. Lakini maandiko katika sehemu nyingine wa Korinto wanasema sisi tu watenda kazi pamoja na nani? Na Kristo. Kwa hiyo Mungu amekuamini, amekuchagua, akasema duniani kule kuna moja, mbili, tatu, kuna Agnes kule, kuna Eliza, kuna Samueli, kuna Johni, wale kule ndio wanaoniwakilisha mimi. Mara mengine anasema Paulo anasema ya kwamba ninyi ni mawakili wa Kristo. Kwa hiyo wanadamu wakituangalia sisi wanamuona Mungu. Haleluya. Sasa nataka nikufundishe kitu, ujue ya kwamba tabia za Mungu ndio zinazopaswa kuwa tabia zako, na tabia mojawapo ya Mungu ni kuhudumia, ni kujali, ni kutoa. Ndio tabia ya kwanza ya Mungu. Haleluya. Sasa huwezi kusema unampenda Mungu wakati hutamani maisha yake, na huwezi kuambia watu wa nje ya kwamba unaye Mungu, ikiwa tu hawamuoni Mungu kwenye maisha yako, ila wanatakiwa wamuone Mungu kwenye maisha yako. Na sasa kama sifa ya Mungu ni utoaji, kwa nini wewe usiwe mtoaji? Kwa nini wewe usiwe mwakilishi wa Mungu? Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo utoshelevu ni sumaku ya kubarikiwa. Sasa nataka nikuonyeshe sifa ambayo shetani ameileta kwenye dunia. Shetani ameleta hali ya kuondoa utoshelevu kwenye moyo wa mtu. Shetani ameleta hali ya kuondoa hali ya utoshelevu ndani ya mtu, ili shetani aweze kufanikiwa katika mambo yake yote, ili shetani aweze kukufanya usiwe na sifa ya Mungu, usiwe na sifa ya uungu duniani. Mahala pengine katika Zaburi maandiko anasema, Daudi anasema ya kwamba ninyi ndinyi miungu. Yaani wewe hapo ulipo Mungu amekupa sifa ya kuwa Mungu, ndio maana unaitwa mwana wa Mungu, na tunasema kwamba mtoto wa nyoka ni nani? Ni nyoka. Sasa shetani ili aondoe ile sifa ya wewe kuwa mwana wa Mungu au kumwakilisha Mungu, analeta kitu kinaitwa upungufu kwenye maisha yako. Akishaleta upungufu, anaondoa ile hali ya utoshelevu. Sasa sifa mojawapo ya Mungu ya kwanza ni utoshelevu. Bwana asifiwe sana. Taenda kwa spidi kwa sababu ya muda. Kwa hiyo Mungu anatambulika au anajifunua kwetu kama mtoshelevu. Kwa lugha nyingine tunamuita Jehova El Shaddai. Maana yake nini? Mungu ni mtoshelevu. Anapojifunua kwetu kama mtoshelevu, maana yake anatufundisha kuishi katika hali ya utoshelevu. Sasa nataka nikuoneshe wakati shetani anaanza kabisa mwanzo kuharibu maisha ya mwanadamu, kuvuruga historia ya maisha ya mwanadamu, ama kwa lugha nyingine tunaita anguko la mwanadamu. Chanzo cha kwanza cha kumfanya mwanadamu aanguke au amkose Mungu ni kumpelekea hali ya upungufu kwenye moyo wake. Bwana asifiwe. Mwanzo sura ya 3 pale, soma yote utakuta hii habari. Shetani akakutana na Hawa. Alipokutana naye akajaribu kufanya mazungumzo naye kwa uelevu, kama nilivyosema, shetani hakurupuki. Yaani shetani anapojua ya kwamba hapa katika mazingira haya huwezi kuanguka kwenye uzinzi, hawezi kukujaribu katika uzinzi. Naelewa watumishi wa Mungu? Haleluya. Shetani anajua katika mazingira ulionayo hauwezi kuiba, hawezi kukujaribu kwa wizi, ila atasubiri mazingira ambayo kama ni hela, umepewa hela ya kutosha. Haleluya. Katika mazingira ambayo umepewa hela ya kutosha ndo ataleta majaribu pale. Lakini mazingira ambayo unajua hauna hela ya mtu, utamdhulumu vipi mtu? Ila pale ambapo utakuwa umepewa hela ndipo atakuletea ile roho ya kuiba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alipokutana na Eva, shetani akamwambia Eva, je, Mungu amewapa maelekezo gani? Amewambia 1, 2, 3. Eva akajielezea vizuri kama ambavyo sisi huwa tunajielezea. Sisi ni kanisa zuri, sisi ndo kanisa la kweli, sisi tunamwamini Yesu Kristo. Tuna maelezo mengi. Haleluya. Tuna maelezo ya kutosha tunayo ndani yetu, na huwa tunatamani tumkalishe kikao shetani tumuelezee jinsi tulivyo. Maana wakati mwingine tunaona kama hatuelewi. Haleluya. Lakini kumbe hatuhitaji maelezo mengi sana. Kwa yule Eva akajielezea sana kwa shetani, akamwambia wewe hujui, sisi tunaruhusiwa kula haya yote, kuonesha ya kwamba kuna kitu ninacho kichwani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Eva alipomwelezea shetani, shetani akasema sawa. Alichokileta shetani kwenye akili ya Eva, akamwambia okay, kama unafahamu hivyo ni vyema, lakini unajua kwa nini amewambia msile ule mti wa katikati? Kwa sababu mkila mtafanana na nani? Na Mungu. Mtajua mema na mabaya kama anavyojua Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa ukisoma vizuri maandiko pale mwanzo kabisa, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa kumbe shetani alichoenda kumwambia Eva au Hawa kilikuwa ni kitu ambacho yule Eva alikuwa nacho. Anamwambia ukila ili tunda utafanana na Mungu, utakuwa kama Mungu. Wakati Eva Mungu alishamuumba kwa mfano wake. Kwa hiyo Eva alikuwa na sifa ya Mungu ndani yake, alikuwa na mamlaka kama ya Mungu alivyompa ya utawala. Haleluya! Lakini shetani akamwambia, umepungukiwa kitu kwenye maisha yako, umepungukiwa sifa ya uungu, haufanani na Mungu. Haleluya! Eva akasema, kwa kweli nina upungufu. Kama nina upungufu inabidi nile ili sasa nitibu ule upungufu, niwe mtoshelevu. Haleluya! Kwa hiyo unaona sifa ya shetani kukuonyesha kwamba una upungufu, kuonyesha kwamba umepungukiwa kitu. Kwa hiyo kwenye jamii tulionayo, maisha tulionayo, shetani anatumia njia ya upungufu kama kishawishi cha kwanza cha kuwafanya watu waangukie kwenye laana. Haleluya! Nimesema utoshelevu ni sumaku ya kukufanya wewe ubarikiwe. Kwa hiyo upungufu ni chanzo cha wewe kuishi kwenye laana. Ndio maana baada ya anguko la mwanadamu ndio laana inaingia duniani kwa mara ya kwanza. Mlango wa laana ulikuwa ni nini? Ni kuona kwamba una upungufu. Haleluya! Kwa hiyo shetani atakachokuambia kwenye maisha yako, atakwambia wewe unapungukiwa afya bora, kwa hiyo utajiona wewe ni mgonjwa. Atakwambia wewe unapungukiwa elimu, utajiona wewe hujasoma. Atakwambia wewe unapungukiwa huduma, utajiona wewe sio mwimbaji mzuri, wewe sio mtumishi mzuri, eh? Atakwambia wewe ni maskini, unapungukiwa hela ya kula. Haleluya! Kwa hiyo kumbe anakufanya ukose ile sifa ya Mungu. Kwa hiyo katika nyakati ambazo Mungu anakutarajia usimame kama mwakilishi wake kwa kusaidia wahitaji, kwa kusaidia mtu ambaye anatakiwa Mungu amguse, wakati huo wewe unajiona kwamba wewe ni mpungufu, umepungukiwa. Haleluya, haleluya, watumishi wa Mungu, na nielewa vizuri. Kwa hiyo nataka ujue hicho kitu, fahamu ya kwamba katika nafasi ambayo Mungu amekupa, katika mazingira ambayo Mungu amekupa, Mungu amekupa utoshelevu kwanza. Na mtu yoyote yule ambaye anakubali kupokea hali ya utoshelevu ndani yake, ana uwezo mkubwa wa kuweza kumshinda shetani, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kumwakilisha Mungu hapa duniani. Nitakuonyesha mifano michache. Wakati Yesu anajaribiwa na shetani, utaona majaribu ya shetani yalikuwa anajaribu kumwelezea Yesu mambo aliyopungukiwa. Akamwambia, wewe Yesu umepungukiwa chakula. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua anahitaji chakula, ila shetani anachokifanya kwenye maisha yako, atakwambia umepungukiwa moja, mbili, tatu, ili aweze kukujaribu. Akamwambia Yesu, umepungukiwa chakula, hivyo geuza jiwe hili liwe mkate. Kwa nini? Yeye kazi yake ni kukuonyesha umepungukiwa, kazi yake ni kuonyesha hauna utoshelevu. Ndiyo sifa mojawapo ya shetani. Akatoka hapo akamwambia Yesu, kama ukinisujudia nitakupa hivi vyote, mali, dhahabu, fedha, majumba. Kwa nini? Alijaribu kumwonyesha Yesu kuna kitu umepungukiwa. Haleluya! Ni ukweli Yesu hakuwa na hivyo vitu, maana maandiko anasema katika Wakorinto pale, anasema Kristo alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe tajiri. Kwa hiyo ni ukweli kabisa Yesu alikuwa hana hata punda, alikuwa hana hayo majumba, alikuwa hana hayo magari, eh? Kwa shetani akamwendea Yesu akamwambia, ndugu, ukinisujudia nitakupa moja, mbili, tatu. Ndivyo anavyofanya kwenye maisha yetu. Anakuja anakuambia, unajua wewe umri wako umeshaenda sana, utakiwa umeshaolewa. Maana yake nini? Anakuonyesha upungufu. Unajua umri wako wewe huu umeenda sana, huna hata mtoto. Anakuonyesha upungufu. Kinachotokea ni nini? Unaingia kwenye jaribu, unajaribiwa, eh? Atakuja mazingira ambayo anakuona kuna mtu unatakiwa umsaidie, atakwambia lakini ulichonacho hakikutoshi, ni kidogo, eh? Hichi unajua hichi ni kidogo, usitoe. Kuna fulani ndo anatakiwa kutoa, wewe unao vidogo sana. Kumbe anakutengenezea mazingira ya kukuingiza kwenye laana. Sasa natamani ubarikiwe, natamani ukutane na ile baraka ya Mungu, lakini kinachomzuia Mungu kukubariki, kukuinua Ni ile hali ya kukosa utoshelevu ndani yako. Kwa shetani akiyawahi maisha yako, akakujengea tamaa, akakujengea uhitaji ndani yako, atachokifanya ataondoa utoshelevu ndani yako, atakufanya kuwa mhitaji. Sasa sifa ya mhitaji ni mtu aliye na malalamiko muda wote. Mhitaji ni mtu ambaye hawezi kumtumikia Mungu, eh? Mhitaji ni mtu ambaye hawezi kufanya kazi ya Mungu. Muda wote ana visingizio, muda wote ana sababu. Mama mmoja mjane alikuwa amebakiza chakula, mkate, ale yeye na mtoto wake. Baada ya hapo wafe. Nabii wa Mungu Eliya akaenda kwenye ile nyumba kama mwakilishi wa Mungu, akamwambia yule mama, naomba uniandalie chakula nile. Haleluya! Yule mama kama asingekuwa na sifa ya utoshelevu ndani yake, kama asingekuwa na sifa ya utoshelevu ndani yake, alikuwa na sababu nyingi za kuonekana ana upungufu ndani yake. Kwa hiyo kwanza angeanza kumwambia mtumishi wa Mungu, mimi ni mjane, sababu ya kwanza. Kwa hiyo ana sababu ya kutokutoa, ana sababu ya kutokufanya utumishi. Kwa nini? Ni mjane, ni muhitaji, hana msaada mwingine. Halafu sababu ya pili ni kwamba alikuwa amebakiza kitu kimoja kidogo. Haleluya! Kwa hiyo kwa lugha nyingine, yule mama alikuwa akimwangalia Mungu, anamwambia Mungu, niangalie mimi ni mjane, wewe umesema ni mume wa wajane Bwana, wewe umesema ni baba wa yatima, hebu niangalie Bwana, nina kamkate tu haka kamoja, niongezee Bwana, nibariki, natamani uniongeze Bwana. Yalikuwa ni maombi ya yule mama mjane. Hatujui sana, huenda pia alishakuwa na maombi ya kufunga, kuomba Mungu afanyeje, aguse maisha yake. Katika hali aliyokuwa nayo, Mungu anakuja kuangalia hali ya utoshelevu kwenye maisha yake. Anamwambia yule mama, naomba mimi kwanza nile. Mama akiwa na hali ya utoshelevu ndani yake akasema, mimi hichi nilicho nacho hata kama ni kidogo, lakini kwa Mungu ni kikubwa. Akatoa ule mkate. Kilichotokea ni nini? Aliruhusu baraka za Mungu kwenye maisha yake. Sasa jiulize, mara ngapi umemkataa Mungu na ukakataa baraka zake kwa sababu ya jinsi ulivyojiona una upungufu? Haleluya! Ni mara ngapi watu wengi tumekuwa kwenye maombi tunatamani Mungu aguse maisha yetu, tumefikia hatua tulichobaki nacho ni kidogo mno, lakini Mungu anakuja kukitaka kwetu, alafu tunamwambia Mungu sisi tuna upungufu, hem, tutazame, sisi ni yatima, sisi ni wajane Bwana, hatuna kazi nzuri, hatuna maisha mazuri. Unasemaje tukutumikie? Unasemaje tutoe? Unasemaje tusaidie? Haleluya! Maandiko yanatuambia ya kwamba chakula hakikupungua kamwe katika nyumba ya yule mjane. Kwa nini? Aliangalia ndani yake akaona hali ya utoshelevu. Ukiwa na utoshelevu ndani yako, huoni kupungukiwa, hauwezi kuwa na uchoyo ndani ya maisha yako. Sifa ya kwanza ya wewe kuwa mchoyo ni lazima uwe na hali ya upungufu ndani yako, usiwe na kutosheka, usiwe na kuridhika, usiwe na ule utoshelevu. Haleluya! Sasa ikiwa katikati yetu kuna mmoja anatamani kuwa rafiki wa Mungu, kuna mmoja anatamani kubarikiwa, tena nafahamu wazi kwamba nyakati hizi tunafundishana kwamba sisi ni uzao wa Ibrahim. Haleluya! Sisi ni uzao wa nani? Wa Ibrahim. Kwa tu warithi sawasawa na ahadi ambazo Mungu alimwahidi Ibrahim. Kwa kama Mungu alimwahidi Ibrahim kwamba nitakubariki katika kukubariki, nitakuzidisha na kukuongeza. Kwa hiyo sisi tunaenda kwenye maombi kuomba Mungu achilia baraka za Ibrahim. Haleluya! Lakini Mungu akituangalia anatuona kama watu tulio na upungufu, watu ambao tunaona Mungu tubariki sawa, lakini sisi hatujitoshelezi. Haleluya! Sasa nataka usimzuilie Mungu baraka, nataka uishi maisha ya utoshelevu, halafu utakuwa ni shahidi. Haleluya! Utakuja kuwa shahidi ya Ya kwamba kweli mtumishi wa Mungu alichokuwa anakisema ni halisi. Pale ambapo unajiona umepungukiwa na kitu, pale ambapo unajiona wewe hautoshi, unapojiona haufai, unapojiona wewe una udhaifu, ndipo ambapo Mungu anakuhitaji. Maandiko anasema yeye aliye dhaifu na aseme nina nguvu. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anakutaka uwe na hali ya utoshelevu ili aweze kukubariki. Na ukishakuwa na hali ya utoshelevu huwezi kuwa mchoyo. Huyu mama anatufundisha ya kwamba hakuwa na hali ya uchoyo, alikuwa amebakiza kamkate ale yeye na mtoto wake wafe, lakini akasema siwezi kukuzuilia Mungu wewe. Haleluya! Huyu mama alinifurahisha sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu alishamsoma baba yake Ibrahim. Alichokifanya Ibrahim ndicho alikifanya huyu mama, na wote tunaona Mungu akaja kuwaletea baraka. Haleluya! Sasa ngoja nikuonyeshe maisha yalivyo na uhalisia wake, eh? Haleluya! Hili somo ni zuri, watumishi wa Mungu, na muda hautoshi. Sasa cha kufanya hapa itabidi tu niishie hapo. Haleluya! Alafu kesho, wangapi kesho watakuja watumishi wa Mungu? Haleluya! Hawa wageni wanakaa mbali sana. Nyinyi wageni mnakaa mbali sana watumishi wa Mungu. Haleluya! Mnaweza mkaja kesho? Mbona mnaogopa kusema watumishi wa Mungu? Haleluya! Mna ratiba gani kesho watumishi? Haleluya! Yaani mpaka baba awaambie. Safi sana. Haleluya! Mnaelewa watumishi wa Mungu? Ya, somo hili ni refu na sio refu tu, ni zuri kwa sababu kwanza ndio limebeba msingi wa maisha yako. Yaani nikikufundisha wewe habari za kuomba tu, utaomba sana afu utaanza kusema Mungu ajibu maombi. Namuona huyu mama mjane hakuwa kwenye maombi, lakini maandiko yanasema ya kwamba chakula hakikupungua kamwe nyumbani mwake. Kwa nini? Kuna asili aliigundua. Haleluya! Kwa lazima ujue kwamba kwenye maisha kuna maisha ambayo Mungu amekusudia tuyaishi na maisha ambayo Mungu amekusudia tufikie kuwa nayo. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema ya kwamba kesho tutapata muda mzuri wa kujifunza. Tutaanza na kipengele hiki alafu baadaye tutaendelea na masomo mengine ambayo Mungu atakuwa nayo, kwa sababu pia yana mahusiano. Haleluya, yana mahusiano kabisa na yatatufikisha mbali. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nimalizie kwa kusema ya kwamba lengo la sisi kumtumikia Mungu, yaani lengo la wewe kumtumikia Mungu, hasa lengo la wewe kuokoka au kuamini, kuna maisha ambayo Mungu anataka ufikie hayo maisha. Ngoja nikuoneshe hapa Waamuzi sura ya 18. Waamuzi sura ya 18, mstari wa 10. Waamuzi sura ya 18 mstari wa 10, maandiko yanasema hivi: hapo mtakapokwenda mtawafikiria watu wakaao salama salimini, na hiyo nchi nayo ni nchi kubwa, kwa kuwa Mungu ameitia mkononi mwenu. Ni mahali ambapo hapana kupungukiwa na kitu chochote kilicho duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna maisha ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yetu, na haya maisha katika maandiko hayo tumesoma, anasema ni mahala. Bwana asifiwe sana. Kama kwa Biblia ungesoma, ni mahala ambapo ni nchi ambayo ni salama salimini. Maana yake una uhakika wa ulinzi wa maisha yako na usalama wa maisha yako. Haleluya. Lakini anasema ni mahala ambapo hakuna kupungukiwa na kitu chochote duniani. Haleluya. Sasa lazima ufikie hatua hiyo ili uweze kuwa mshirika pamoja na Mungu, umtumikie Mungu ipasavyo, uache historia kwenye maisha yako na jina lako liandikwe mbinguni.
Lazima ufikie hatua ya kuishi katika maisha ya utoshelevu. Utoshelevu ni nini? Nimesema uishi katika maisha, ufike mahali ambapo hakuna kupungukiwa na kitu chochote kilicho duniani. Haleluya! Hapo mbele nitakufundisha vizuri uelewe maana yake ni nini. Maana tunamwona Ayubu akiwa kwenye majaribu magumu, akiwa kwenye hali ngumu, magonjwa, umaskini. Haleluya! Mke wake akamwambia simkufuru Mungu tu ufe. Maanake alikuwa amepoteza kila kitu, anaonekana amepungukiwa na vitu vyote, lakini bado Ayubu alikuwa na hali ya utoshelevu ndani yake. Haleluya! Aliishi kwenye baraka. Kwa hiyo nitakuonyesha hichi kitu ni cha muhimu mno ujue kwamba lazima uishi kwenye maisha ya kutopungukiwa na kitu duniani, ili kwanza uwe na sifa ya Mungu ya utoaji, uweze kumtolea Mungu, uweze kubariki watu. Maandiko yanasema hivi katika Mathayo 25, siku ya mwisho Mungu atatenga watu kulia na kushoto, halafu wale watu walioko kushoto atawaambia kwamba ondokeni kwangu kwa kuwa sikuwajua ninyi. Wale watu watasema, Bwana, hatukutoa pepo kwa jina lako, Bwana, hatukujenga makanisa, hatukufanya moja mbili tatu. Kwa lugha nyingine, walionekana wana sifa nzuri hapa duniani, lakini Mungu anasema ya kwamba atasema tokeni kwangu kwa kuwa sikuwajua ninyi. Sababu ni nini? Sababu anasema ya kwamba nalikuwa uchi hamkunivika, na alikuwa na njaa hamkunipa chakula, na alikuwa na kiu hamkunipa maji. Kumbe nini kilichotokea? Na alikuwa mgonjwa hamkuja kuniona, na alikuwa mgeni hamkunikaribisha. Haleluya! Anamaanisha nini? Kuna maisha ambayo yanazungumza mbele za Mungu, na maisha hayo ili uweze kuyafanikisha ni lazima ufikie hatua ya kuishi katika hali ya utoshelevu, uishi katika hali ya kutokupungukiwa na kitu. Itakusaidia wewe kumtumikia Mungu kwa aina hiyo, kwa kumtolea Mungu, kwa kujali wahitaji, kwa kuwahudumia wengi. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, na nyinyi hapa kanisa fanya mfanyavyo, lakini kamwe msisahau kugusa maisha ya watu. Haleluya! Yaani zawadi ambayo unaweza kumpa mtu kwenye maisha yake ni kugusa maisha yake kuliko kumwambia Bwana amekuponya, nenda kwa amani. Haleluya! Yakobo anasema imani pasipo matendo imekufa. Imekufa kwa njia gani? Anasema mtu miongoni mwenu akiwa ni muhitaji akaja nyumbani kwako ana shida ya unga wa kula, halafu ukamwambia aisee, pole sana na kuombea kwa Mungu, Mungu atagusa maisha yako, atakutendea, alafu ukamwacha aende. Hauna imani. Ila imani inataka ya kwamba huyu mtu amekuja ana shida ya unga, uwe kama yule mama, uone kama utapungukiwa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa simama hapo ulipo kwa miguu yako, kesho usikose, hakikisha kesho haukosi. Tutaanza vizuri, tutajifunza vizuri pasipokuwa na haraka, ili tuweze kuweza kujifunza mambo haya, tufikie hatua hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikuambia kwamba hongera kwa kuweza kuwa miongoni mwa watu ambao wanajumuika kusherekea sikukuu hii, na nimesema sikukuu hii tunamshukuru Mungu kwa kumshangilia, kwa maombi, lakini kwa kutoa. Haleluya! Kwa sababu hiyo ndio huduma tulioitiwa na Mungu. Huduma ya kwanza kutoa, maana yeye mwenyewe kitu cha kwanza alichojifanya ni kujitoa. Haleluya! Na nitamshukuru Mungu alafu nitamkaribisha mchungaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya majira haya ambayo umetupa, na tunafahamu wazi ya kwamba Mungu unayo mengi ya kuzungumza na sisi. Haleluya! Lakini Bwana, kwa sababu ya majira haya tulionayo na ratiba tulionayo, e Bwana, tunaomba Mungu turehemu kwa ajili ya ufinyu wa muda tulionao, ingawa kwako wewe Bwana una muda wa kutosha. Yesu, tuhifadhi kwa ajili ya kesho, tupe neema ya kuweza kufika siku ya kesho, na tupe neema pia ya kuweza kuhudhuria katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwa ajili ya kila mmoja aliyesikia, e Bwana, ile mbegu uliyoipanda Jehova ikaweze kumea ndani yake katika jina la Yesu, Ile nguvu ya yule mwovu Ibilisi ambao ameikusudia kuondoa hiki ambacho umekipanda ndani yetu majira haya, kwa jina la Yesu Kristo naivunja na kuiharibu. E Bwana Yesu, tamalaki kwa jina lako, hata katika sherehe yetu hii tupate kukuona wewe na kukushuhudia ukidhihirika na kuonekana.